Busoti Sport Extra.
No, noma sana.
Kipindi chako kipendacho cha Busoti Sport Extra, uko na mimi mchambuzi wako wa soka Mohamed Athmani American. Leo tunakwenda kuchambua gemu ya Mzizima Dabi dhidi ya Azam na Simba.
Busoti Sport Extra.
Maajabu! Haya ni maajabu!
Gemu hii itapigwa katika uwanja wa Azam Complex majira ya saa 1 kamili usiku. Toka 2015 mechi hii imechezwa, timu hizi zimekutana mara 17, ambapo Simba akipata ushindi mara 7, Azam akipata ushindi mara 3 na kutoka sare mara 7. Ukija kuangalia uwiano wa foul zilizochezwa pamoja na madhambi, Azam wamepata kadi za manjano 18 huku Simba akipata kadi za manjano 10. Katika magoli yaliyofungwa toka 2015 mpaka sasa, Simba akipata magoli 17, Azam akipata magoli 12. Kwa hiyo tunakwenda kuiona mechi nzuri ambayo itakayotuonyesha nini maana ya soka, kwa sababu timu hizi ni timu kubwa. Ukija kuangalia Azam ni timu tajiri katika mji wa Dar es Salaam, na pia Simba ni katika timu kubwa kongwe katika mji wa Dar es Salaam. Kwa hiyo zinakwenda kukutana timu kongwe na timu tajiri. Kwa hiyo kila mmoja anapigana kung'ang'ania na wadhifa wake. Kwa hiyo atapigana kuonyesha ubora wake wa utajiri wake, na huyo atapigana kuonyesha ukubwa wake, yani ukongwe wake. Kwa hiyo tunakwenda kuiona Simba ambayo ni Simba bora. Tunakuja kukiona kikosi cha Simba ambacho kinategemea kutuonyesha makubwa mno katika mechi ya leo. Ukija kuiangalia backline ya Simba, kuna Shomari Kapombe, kuna Zimbwe Junior. Katika hizi fullback za pembeni tunakwenda kuiona fullback ambayo iko na unit kubwa, iko na ubora mkubwa sana. Shomari Kapombe aliingia katika mara mbili katika kikosi cha CAF, huku Zimbwe Junior akiingia katika mara moja katika kikosi cha CAF. Na pia tukija kuangalia mabeki wa katikati, nazungumzia center half. Ukija kuzungumzia ubora wa Enoch Baka Varane, amekuwa akiimbwa sana katika mji wetu sasa hizi wa Tanzania, kuwa mji wa Dar es Salaam pamoja na nchi yetu, kuwa Enoch Baka ni beki bora. Tukizungumzia katika beki bora Tanzania, huwezi ukaacha kumtaja Enoch Baka. Na pia ukija kumzungumzia ubora wa Onyango, Onyango naye ni katika mabeki ambao wanazungumzwa sana wakiwa katika ubora mkubwa sana katika nchi yetu. Ukija kuzungumzia pia backline ya Azam Sport, unakuja kukutana na mtu anaitwa Lusajo Mwaikenda, unakuja kukutana na Aggrey Morris, unakuja kukutana na mtu ambaye anaitwa Bruce Kangwa. Ni katika mabeki ambao watakuja kuipa safu ya Simba ugumu wa kushambulia kutokana na kikosi cha Simba kilivyo. Tumekiona kipindi cha nyuma kikiwa hakina ubora sana wa kupata matokeo, lakini sasa hivi tunakuja kukiona kikosi cha Simba ambacho kinapata matokeo. Huwa ukikutana na Simba unategemea kabisa unakutana na mechi ngumu, tofauti na ligi wakati inaanza kikosi cha Simba kikiwa hakina muunganiko. Sasa tunaiona muunganiko wa Simba. Simba ana kikosi kizuri cha ushambuliaji. Ukija ukimzungumzia mtu anaitwa Pape Ousmane Sakho, ni katika viungo ambao wanafanya vizuri sana katika safu ya ushambuliaji wa Simba, ni mtu hatari katika kikosi cha Simba. Unakuja unamzungumzia mtu anaitwa Kibu Dennis, toka atoke majeruhi ni mechi yake ya 4 na anafanya makubwa mno. Kibu Dennis ameonekana katika game 4 amefunga mechi zote 4 ambazo toka atoke majeruhi amecheza mechi 4, amescore mechi zote 4 katika Simba ni mchezaji hatari sana. Kwa hiyo Simba inakuwa ni timu bora sana. Ukija ukikutana na John Raphael Bocco, tunamuona saizi anarudi toka ligi ianze hajapata kufunga, lakini mechi za hivi karibuni akiwa amefunga akiwa na magoli mawili, lakini Simba akiwa na top scorer akiwa ni Meddie Kagere, lakini toka afunge ni muda sasa, ni kipindi cha muda hajapata kuweza kufunga goli jingine akiwa na magoli 7. Huku huku pia Azam akiwa mchezaji ambaye akiwa anaongoza kwa magoli ni Rogers Kola akiwa na magoli 7. Na tunakwenda kukiona kikosi ambacho kinawiana katika safu ya ushambuliaji kuwa ni safu bora. Ukija kuzungumzia ubora wa safu ya ushambuliaji wa Azam, unakuja kukutana na Tepsi Evans, unakuja kukutana na Ibrahim Ajibu, Justice Zuru, unakuja kukutana na Rogers Kola. Kwa hiyo ni wachezaji ambao ni hatari sana. Simba wawe makini mno katika kutazama wachezaji hao.
Ukija kumzungumzia mchezaji mmoja mmoja, Rodgers Kola aliwaadhibu Simba kutokana na uzembe wa mabeki ambao walifanywa na pale katikati. Ule mpira ulikuwa umepigwa eneo la katikati, Rodgers Kola na kuutuliza kifuani na kugeuka kumwangalia Aishi Manula na kuchagua engo ambao akipiga ule mpira Aishi Manula hawezi kuufuata. Kwa hiyo ikawa ni makosa ambayo yalifanywa na uzembe wa mabeki na ubora wa Rodgers Kola ambao umeonyeshwa pale. Kwa hiyo tunapenda kuiona mechi ambayo leo italeta hamasa kubwa kwa mashabiki. Pia ni game ambayo tunategemea kuiona itakuwa na ubora mkubwa sana. Ukija kuangalia vikosi ni kama vile vinauiana kwa level. Simba akiwa anang'ang'ania kupata alama tatu, Azam akiwa anang'ang'ania kupata alama tatu, Simba akiwa katika mbio za ubingwa na Azam akiwa katika mbio za kung'ang'ania kutokutoka top 4 ili aweze kupata nafasi ya kucheza CAF Champions. Kwa hiyo napenda kuzungumzia hili swala la vikosi vyote viwili ni kuwa ni vikosi bora sana. Kwa hiyo mtazamo wangu ni kuwa mechi ya leo itakuwa inatupa taswira ambayo inatuonyesha kuwa game ya leo ni kama inakwenda kuwa uwiano. Game ya leo, mtazamo wangu mimi kama mwanasoka, game inaweza ikaisha kwa sare kutokana na ubora wa timu na timu. Kwa hiyo ndio maana natabiri kuwa game inaweza ikaisha kwa sare.
Busotytv Sport Extra kwa habari za michezo na burudani, jiunge nasi kupitia chaneli yako ya Busotytv Online kila siku ili uweze kukutana zile habari ambazo ni za michezo. Ni Busoti Extra kutoka Busotytv Online, sio kipolepole.